Pesa ulionayo hapo uko nayo ili uipeleke kwa mtu mwingine. Ndio kanuni ya pesa ilivyo. Ndio maana hata kama una hela libaya usikwazike, sababu unaenda kulimpelekea mtu mwingine. Kama una hela mpya pia usijisifu. Hela sio pambo. Hela uko nayo ili uipeleke kwa mtu na yule aipeleke kwa mtu
Mwingine.
mwingine.
Kwa hiyo siku ukiona biashara yako imecollapse, ujue biashara imehamia kwa mtu mwingine. Hapo ndio kuna mambo ya nyota. Kwa nini watu wanaibiwa nyota? Mtu asije akakudanganya eti hivyo vitu havipo. You are wasting your time. Unaweza ukaustadi ulimwengu ukagundua siku mtu fulani aliposhuka kibiashara, wiki iliyofuata kuna mwingine aliinuka. Waga ni hivyo, huwa ni hivyo. Siku wewe unafukuzwa kazi, na kwambia nafasi hiyo hiyo ambayo umefukuzwa kazi, kuna mtu mwingine mwezi ujao anakuja kuajiriwa pale pale. Kwa wakati wewe unalia nimefukuzwa kazi, nimefukuzwa kazi, kuna mtu mwingine hiyo hiyo nafasi anakuja kuipata. Maanake kuna kitu wewe umepoteza, ghafla kinahamia kwa mtu mwingine immediately. Hivi kuna mtu yule ananielewa?
Amen.
Unafuatisha na hili somo, mtu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa fedha, wewe ukipata short, kuna mtu pale pale ampata faida. Pale pale instantly kuna mtu ampata nini?
Faida.
Pale pale.